Na mtazamaji, turejelee taarifa yetu hapo awali ambapo ilikuwa nasema kwamba mishahara ya wafanyakazi humu nchini inatarajiwa kupungua kwa kima cha asilimia 1.5 kuanzia mwishoni mwa mwezi huu wa Agosti, kwani serikali mwezi huu itaanza kukusanya ushuru wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu, ukipenda affordable housing. Hii ni baada ya mahakama ya rufaa wiki jana kuruhusu utekelezwaji wa sheria ya fedha ya 2023 hadi kesi iliyowasilishwa katika mahakama kuu na seneta wa Busia Okiya Omtatah itakaposikilizwa na kuamuliwa. Mahakama hiyo iliweka pembeni amri iliyotolewa na jaji wa mahakama kuu Mugure Thande ya kusitisha utekelezwaji wa sheria hiyo inayopinga na kukosolewa na Wakenya wengi hasa upinzani. Tayari Wizara ya Ardhi, Ujenzi wa Nyumba na Ustawi wa Miji imechapisha notisi magazetini Alhamisi ya leo kuwa itaanza kutoza ushuru huo wa nyumba kuanzia Julai mosi 2023. Kwenye notisi hiyo iliyotiwa saini na Katibu Charles Hinga, wizara hiyo imeteua mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA kuwa ajenti wa kukusanya ushuru huo kuanzia mwisho wa mwezi huu wa Agosti kuendelea. Mfanyakazi anayepokea mshahara wa chini wa shilingi 20,000 kwa mwezi atatozwa ushuru wa shilingi 300 kila mwezi, pesa ambazo zitahifadhiwa katika hazina ya nyumba. Naye mfanyakazi anayepokea mshahara wa shilingi 50,000 atapoteza shilingi 1,500 mwishoni mwa mwezi huu wa Agosti, huku wale wanaopokea shilingi 500,000 kila mwezi wakikatwa shilingi 7,500 zaidi kama ushuru wa nyumba. Na mtazamaji, ushuru huo utalipwa na wafanyakazi kwa kiwango cha asilimia 1.5 ya mishahara yao kila mwezi. Waajiri nao watalipa ushuru wa kiwango sawia na hicho kwa wafanyakazi wao kila mwezi.